Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Video Vixen wa wimbo wa Harmonize Amelowa. Video Vixen huyu bwana, kuna tetesi mbalimbali ambazo ziliweza kumsonga siku mbili tatu hizi. Kipindi penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja limevunjika, huyu Video Vixen aliingizwa kwenye tetesi ya kwamba yeye ndo kisababishi wa lile penzi kuvunjika, ambapo ni kama ilivyokuaga kwa Sara pamoja na Harmonize kuachana. Watu walisema kwamba Nicole ndo kasababisha lile penzi kuvunjika. Lakini pia kwa Kajala Masanja pamoja na Harmonize kuachana, Paula akawa amesababisha kwa mara ya kwanza na vitu yani wanasema hawa mastaa bwana, kila anapoachana na mtu kuna kuwepo na kisababishi. Na hicho kisababishi kinaweza kikawa ni mwanaume au mwanamke. Sasa ndo hivi ilivyotokea hata kwa Kajala Masanja baada ya kuachana na Harmonize kwa kipindi hiki. Huyu mrembo pia amewekwa ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba walisababisha lile penzi kuvunjika kwa sababu alikuwa na date na Harmonize kisirisiri. Alikuwa na date na Harmonize kisirisiri. Kwa kifupi ni hamna penzi la Harmonize ambalo limeshavunjika bila kuwepo mwanamke katikati yake, au bila kuwekwa mwanamke katikati yake kwamba huyu ndo atakuwa kisababishwa ili penzi kuvunjika. Halipo. Toka kwa mke wake Sara, Wolper, nani, kwa sababu Wolper pia anadai alimwacha Harmonize baada ya kugundua kuwa Harmonize anamchiti na Sara. Sara akamwacha Harmonize kwa sababu Harmonize alikuwa anamchiti na Wolper. Wolper alikuwa anamchiti na Nicole, mara Kajala Masanja hivyo yani. Sasa huyu mrembo amefanya interview na amefunguka kinachoendelea kwenye mitandao kwamba bwana, ni kweli alikuwa na date na Harmonize kipindi Harmonize yupo na Kajala Masanja, au baada ile project yao kufanya wimbo wa Amelowa na nini, kuna mahusiano yaliibuka pale, lakini mdada huyu amekataa, lakini anasema kwamba endapo Harmonize akimuhitaji yeye anapasua. Yani maanake endapo Harmonize akimuhitaji hata leo yeye hawezi kumkatalia, naona bwana. Lakini anasema hajawahi kuwa na mahusiano na Harmonize, hata yeye kugombana na Kajala Masanja anasema hajawahi kabisa na hawana mahusiano hayo, kwamba bwana labda waishaga kutana atasema hata ni washikaji na nini, hapana kabisa. Kwa hiyo anasema hajawahi hata kuwasiliana naye Kajala, na anasema Kajala pia ni mtu mzima sana, hawezi kugombana na mtoto kama huyo Video Vixen. Yeye Video Vixen anasema yeye ni mtoto mdogo sana, hawezi kugombana na mwanamke mkubwa kama Kajala Masanja. Kwamba bwana kilomita zake zishasoma sijui na nini nini, unajua mpaka watu wakaanza kusema sasa mbona kama unamchamba Kajala kwamba eti kilomita zake zishasoma sijui sisi bado ni watoto wadogo, damu bado inachemka, hawezi kugombana na mtu kama mimi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo kwamba yeye yuko tayari kuwa na Harmonize, lakini hajawahi kuwa na Harmonize kimapenzi, lakini kama Harmonize atahitaji kuwa naye basi yeye hana kipingamizi. Mange Kimambi akaja akasema Video Vixen wa kwenye video ya Amelowa, jamani, kumbe huyu dada alisingiziwa kuvunja mahusiano ya Harmonize na Kajala Masanja, kumbe mwenyewe anatamani kutoka na Harmonize, maskini wa Mungu, ila hawako kwenye mahusiano kama ilivyosemekana. Ila ikitokea Harmonize akajichanganya, amesema anavunja. Nimempenda bure, maana anavyoongea kwa kujiachia kama Gigy Money. Naona bwana. So huyu mrembo anasema kama Harmonize akijichanganya akamhitaji kimapenzi, basi anapasua. Ni kama vile Gigy Money alivyokuwa anasema kwamba siku Diamond Platnumz akijichanganya tu mimi nampa hata uvunguni mwa kitanda. Nampa hata kwenye maboma ya majumba, nampa hata kwenye vichaka, nampa hata kwenye bajaji, nampa yani sehemu yoyote ile, hata kwenye dari ya nyumba, yani sehemu yoyote ile. Gigy Money anasema kama Diamond Platnumz akinihitaji kimapenzi, no matter what, tutakuwa wapi? Anasema kwamba kama ni shughuli inafanyika pale pale. Anasema alishatembea na King Kiba, bado Harmonize, bado Diamond manake na Harmonize. Lakini target zake Gigy Money anakuambia anamviziaga sana Diamond Platnumz, japo nije nimpate hata siku moja tu. Do. Kama unasema kwamba bwana wanawake tu ndo aga wanaume tunawavizia, kumbe hata wao wanatuvizia. Sasa baada Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, yakaja akasema sasa nani hataki sehemu laini?
Kweli ikitokea vunja mbavu mama. Yakaja akasema sura yake kama babake. Kwa sababu kwamba huyu dem kweli ikitokea anavunja tena anabutua kabisa shuba mate. Kwamba bwana mrembo kama huyu kama anavyosema kwamba bwana mimi ikitokea navunja, ni kweli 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 anaonekana ikitokea Harmonize akajichanganya kwamba bwana wewe mimi nakuhitaji si nini, basi kutakuwa hakuna mjadala. Yaani ni pale pale tunatafuta sehemu, wanatafuta sehemu, alafu baada ya kutafuta sehemu mambo yanaendelea. Yakaja akasema du, huyu dada mzuri jamani, ninge mlowesha tu. Du. Yakaja akasema si ndo hapo sasa. Yakaja akasema kwamba walikumbatia mkono wa kulia, walinikumbatia mkono wa kulia, walinikumbatia mkono wa kushoto kaingia, wakanipanda kwenye gea, ameloa ameloa. Siniuliza hapo katikati nimeimba nini? Kwa sababu kwamba pisi, ila ni pisi, acheni wivu kilinganishwa na Kajala Masanja, huyu demu ni mkali bala. Kwamba bwana hii ngoma hii pisi huwezi ukalinganisha na Kajala Masanja. Pisi imesimama, pisi ni ya kwenda, pisi iko mahali pake. Harmonize, huyu mwanamke anasema ukijichanganya tu kidogo umekwenda na maji. No matter what, no matter what, popote mtakapokuwa, basi ukijichanganya kidogo tu umekwenda na maji. Pisi ya Ameloa ndo anaosema. Mwingine akaja akasema kwamba anatumia jina gani Insta huyo mrembo? Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema anatumia Sofia. Say Sophie. Say Sophie. Yo, anatumia Say Sophie, Say Sophie, Sofia. Unaona bwana, video vixen huyo. So ndo hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu jamani. Nyie sijui mna maoni gani? Weka comment yenu hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.